Jumapili ya kwanza ndani ya mwaka huu tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024 tuko hapa Jumapili njema, tunakuja kuongea na wanangu kuhusiana na swala nzima la ibada na kujua je, kweli wameokoka. Tutakuwa maswali za Biblia, yule atakayekuwa makini tutamwogota leo, na yule hapo makini miguu chali. Naanza na mwambo huyu hapa. Habari yako kaka?
Asalamu.
Kwa majina?
Naitwa Ideka Kiza wa Baloshe.
Bwana, tunakuta tu jina moja tu, afu tuambie jina ya herufi mangapi kwa haraka haraka tu. Yesu ina herufi ngapi?
Yesu ina herufi ngapi? Ina herufi 5.
Haraka haraka. Herufi 5. Jamani, amefaulu, ameshindwa. Muumini wa kwanza amekula chali. Jina la Yesu Kristo. Yesu ni herufi ngapi? Amekwambia na 5. Amepiga chali. Na kwenda kwa mtu mwingine. Asante bana. Dada, habari?
Nzuri.
Mzima wewe?
Mm.
Wewe unamwamini Yesu kwa mwokozi wako?
Mm. Mm.
Kwa majina?
Helena.
Tuambie Yesu, tunatoa Yesu Kristo. Kristo ina maandishi mangapi? Njoo basi nisaidie hapa. Kristo. Yesu Kristo, tunatoa Yesu Kristo ina maandishi mangapi?
Sijui.
Haujui?
Mm.
Na wewe mwimbaji wa kwaya. Bwana, bado tuko hapa tunapiga mastori, hatujapata mshindi wa siku ya leo. Jumapili njema ya siku ya leo tuko hapa kanisani, watatuambia, watajua baadaye, lakini bado naongea na waumini hapa tuweze kufahamu. Wa kwanza ameanguka chali, na kwenda kwa mwambo. Kaka, habari?
Nzuri.
Mzima?
Nzima kabisa.
Kaka umependeza.
Ya kawaida man.
Kanisa hii inaitwaje?
Fresh tu.
Kanisa inaitwaje?
Kanisa CAP.
CAP. Ya mwanangu, nilikwambia utajua, tunaosha jua. Hapa tu CAP, Jumapili njema ya leo, Jumapili ya mwanzo wa mwaka. Hakuna Jumapili nyingine nzuri kama na hii hapa, kwa sababu haitajirudia, ikipita imepita mazima. Na watu wa CAP wamependeza ile mbaya mbaya. Kaka, tunataka tuulizie tu nini maana ya CAP?
CAP ni jina la Kifaransa. Ya tunaita Communauté des Églises Évangéliques Pentecôtistes.
Bwana, bwana yuko makini, waumini ambao wako makini kwa siku ya leo. Huyu hapa ni mtu wa kwanza anakuombea mpaka maana kumesikia huko, ameshani baba. Asante kwa muda wako.
Poa poa.
Acha nikutakie Jumapili njema.
Ya haina shida.
Asante. Bwana, bado niko hapa, watu wamedamshi, waimbaji wanakimbia jamani. Waimbaji wanakimbia. Acha nimuone dada anamshika hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kwa jina?
Safi.
Mtumishi atufundisha nini leo?
Mtumishi, tuwe na upendo.
Tuwe na upendo.
Mm.
Mbona wewe una upendo unanikimbia mimi? Kwani mimi ni ibilisi?
Hamna.
Sasa kwa nini unanikimbia? Wewe kama wewe umejengeka na nini kwa hayo mafundisho ya mtumishi?
Kujengeka.
Yaani amekugusa, amekufunza nini wewe?
Amenifunza tuwe na upendo.
Wewe na upendo.
Mm.
Asante. Acha nikutakie Jumapili njema.
Aya.
Bana, bado tuko hapa hapa tu, tunaona waumini wapo, ya wanafanya vizuri na kuja kuongea na viongozi hapa wapo. Viongozi, niko na kiongozi hapa, kiongozi. Jamani, Jumapili ya wiki hii hapa naona watumishi. Habari yako?
Nzuri.
Wewe ni mtumishi?
Ya.
Imani ipo?
Ipo.
Bwana, tunataka tujue, sawa, unamwamini Kristo?
Ndiyo.
Unamwamini Kristo?
Bila wasiwasi.
Asilimia ngapi?
100.
Yesu Kristo ina herufi ngapi jumla? Haraka haraka.
Yeah.
Yesu Kristo. Yesu.
Subiri kwanza. Unaelewa? Ni herufi 10.
Herufi 10.
Yesu ina herufi 4, Kristo ina herufi 6.
Bwana, hongera.
Asante.
Acha nikutakie Jumapili njema.
Asante na kwako pia.
Asante. Bwana, tuko bwana watumishi, kuna watumishi ambao wako makini, tunawaamini, tunakutana hapa na kundi. Habari ya saizi?
Salama ndugu.
Jumapili njema.
Asante.
Kwa majina?
Naitwa Adriano.
Ibada ya leo imetufundisha nini?
Ibada leo imetufundisha kwamba tuwe na upendo.
Tuwe na upendo.
Ndio.
Wewe kama wewe imekugusaje hiyo?
Kwa kweli imenigusa kwa sababu Mkristo anatakiwa awe na upendo.
Ulikuwa una upendo?
Nilikuwa na upendo lakini lazima tu tunakumbushwa. Neno la Mungu lazima watu wakumbushwe kwa kila leo.
Asante, Jumapili njema.
Asante sana mtangazaji.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, tuko hapa kama ulivyoona, kulikuwa kunapendeza. Kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nishapiga story hapa Jumapili njema, najua utakuwa umeburudika, umejazwa kiroho na kiwili. Ni changamoto kidogo kwa sababu tukafanya tu Jumapili ya leo tuweze kufahamu mengi zaidi. Acha nikutakie wewe na familia yako Jumapili njema. Niite J4G kijana mahiri Tanzania, nyuma ya kamera yupo Justin. Bye.